Ĩkene. Nĩngwenda twaranĩrie nawe, nĩngwenda twaranĩrie nawe, nĩngwenda twaranĩrie nawe, ngoro yakwa ĩkene. Nĩngwenda hinya wa Roho, nĩngwenda hinya wa Roho, nĩngwenda hinya wa Roho, ngoro yakwa ĩkene. Ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa
Ĩkene.
Kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene. Kũhoya nĩhoyaga kuma ndahonoka, kũhoya nĩhoyaga kuma ndahonoka, kũhoya nĩhoyaga kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene. Ndagĩire kĩrĩgĩrĩro kuma ndahonoka, ndagĩire kĩrĩgĩrĩro kuma ndahonoka, ndagĩire kĩrĩgĩrĩro kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene. Kũhunjia nĩhunjagia kuma ndahonoka, kũhunjia nĩhunjagia kuma ndahonoka, kũhunjia nĩhunjagia kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene. Njaragia ũhoro wa ma kuma ndahonoka, njaragia ũhoro wa ma kuma ndahonoka, njaragia ũhoro wa ma kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene. Kũgoca nĩngocaga kuma ndahonoka, kũgoca nĩngocaga kuma ndahonoka, kũgoca nĩngocaga kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene. Ndũragia kĩrĩgĩrĩro kuma ndahonoka, ndũragia kĩrĩgĩrĩro kuma ndahonoka, ndũragia kĩrĩgĩrĩro kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene kuma ndahonoka, kwĩna ũtiganu mũnene.
Asifiwe sana hapa chini duniani na pia juu mbinguni. Nabii Isaya alipata nafasi ya ajabu kwenda na akajionea, na alishangaa na zile sifa alisikia za malaika na viumbe vya huko juu. Kwa hiyo tunapomsifu hata juu anasifiwa, yeye pekee anastahili. Tunaendelea na masomo yetu katika kitabu cha Warumi. Leo tuko katika somo la 5 na liko katika Warumi 5. Kuna kitu kinaitwa kipawa. Hili neno kipawa wakati mwingine kinatumiwa vibaya. Unaambiwa fanya hivi upate kipawa, si ndio? Lakini kipawa hasa ni kitu mtu anapewa, hana malipo, hakuna kitu amefanya. Lakini ikiwa kuna kitu umefanya, basi umelipia, si ndio? Kwa sababu ukiambiwa wewe nunua hii alafu utapewa hii. Sasa nakumbuka bwana mmoja alikuwa akaenda mahali akaambiwa, akauliza chai ni pesa ngapi? Akaambiwa, si ukienda Kaumbu utambua ni shilingi 25 ama 20. Ukienda kwa hoteli. Akauliza, na sukari ni pesa ngapi? Akaambiwa hapana, sukari iko katika chai umelipia. Akasema na mimi kwa sababu sukari sikunywi, mbona mnanilipiza kama ule mtu anakunywa sukari na mimi sitakunywa sukari yenu? Akaambiwa ni hivyo, bei ni moja. Akasema hapana, sawa. Yeye alichukua vijiko vyake viwili vya sukari akafunga. Akasema mimi najibebea sukari yangu, sababu naniambia sukari ni bure na tena amkati. Sasa Mungu ametupa kipawa na tunaona hicho kipawa ni kipawa gani tumepewa kama Wakristo. Kwa kule kuamini, tuliambiwa kwamba na tuliona kuna wakati tulikuwa ni wenye dhambi, tulikuwa hatujaokoka, tulikuwa hatuna uhusiano na Mungu. Labda tulikuwa tunajiita Wakristo kwa sababu tuko na jina la Kikristo. Sitasikia mtu anakuambia mimi naitwa John. Alipewa jina. Lakini ukimuuliza Yesu uhusiano gani? Hatuna wa kibinafsi. Sasa tukaambiwa kupitia kumwamini Yesu Kristo, kuamini tu ya kwamba alinilipia deni zangu za dhambi, nikaokolewa na nikahesabiwa sasa sina dhambi kwa sababu nimekubali. Sasa tunaendelea tuone zaidi ni nini hicho kipawa tumepewa ambacho kinafanya kazi na pamoja nasi. Na kusema ni kipawa ni ya kwamba hatulipii. Siku hizi tumeona huduma nyingi za kanisa watu wanalipia. Mchungaji akija kwako unaambiwa mchungaji anakunywaga chai mzuri, si ndio? Na mkate. Nakumbuka bwana mmoja tukiwa huko Rwanganga alitaka tupeleke ushirika kwake. Tukasema sisi, na je nyinyi mkija mnaitisha nini? Tukasema sisi hakuna kitu tunaitisha. Ukitaka ushirika, ushirika tutakuja. Tuombe huko, tuzungumze neno la Mungu huko. Hatulipishi. Kwingine unaambiwa lazima uwe na chai na uwe na mkate na uwe na siagi ama Blue Band. Unaambiwa kama unataka mchungaji aje kukutembelea vile utampokea. Sisi hatuna hiyo. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alisema, mmepokea bure, toe bure. Hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo ambayo kwa siku ya leo lazima utoe. Mchungaji akija, ukiombewa baraka, unatoa kitu, unalipa, unamlipa. Sasa Tuone kipawa kile tumepewa na Mungu. Kama huko kuokoka, tuliambiwa tuliokoka tukasamehewa. Hatukuambiwa fanya hivi hivi, hapana, tuliambiwa kubali, omba msamaha, kubali. Tukaomba msamaha, tukakubali, tukaokolewa, na hiyo ikatosha. Sasa tuangalie tuone hiki kinaitwa kipawa ambacho tumepewa. Tusome mstari ni wa Rumi 5, tusome mstari wa kwanza hadi wa 5. Wa 3 ni mpaka 5, lakini tutasoma kwa sababu ya somo na wakati. 1 2 3. Tunaambiwa aje? 1 2 3.
1, 2, 3. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Asante. Kuna mengine tumeambiwa zaidi. Sasa tunaambiwa hivi ya kwamba kwa kuwa tumehesabiwa haki kwa imani, tunayo amani. Ya kwamba imani inatupatia amani. Na imani ni ile tulisema tumekubali Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, alilipa deni letu la dhambi. Basi sasa ni kama mtu ambaye ana deni la mtu, alafu usikie unaambiwa fulani alikulipia. Si watu ulipiwa madeni? Mtu alisikia una deni akakulipia. Basi sasa nina amani na Mungu ya kwamba mimi Mungu sina deni lake. Deni lake ambalo linalo ni ya kwamba aliniumba, lakini hakuna deni ananiambia hapa na ngoja hii deni ilipwe. Yesu alilipa. Na basi baada ya kulipa tunaambiwa kwamba hii imani tumepata nafasi ya kuingia katika neema hii. Sasa tuko katika neema, yani hatudaiwi. Si kulipa, tunalipa. Vile tulisoma ya kwamba mtu akilipwa mshahara, hiyo si neema, ni deni analipwa yeye. Lakini ukilipiwa deni, ukilipa deni pia si neema, umelipa na pesa zako, si ndio? Kama sasa mimi nimeenda benki, nimenunua, nimekopa tuseme milioni 5. Nikienda nilipe, nasema nimelipa. Lakini kama ingefika hiyo nimeshindwa kulipa, nilipiwe mtu na mtu, sasa hiyo ni neema. Kwa sababu mtu kunilipia, aniambie wewe deni nitakulipia, nitasikia nina amani sasa, sababu benki tena hawatakuja kunidai, hawatashikilia mali yangu kama kuna mali walikuwa nayo yangu, na hata hatafuata mali yangu. Mimi nao tumeachana kwa sababu nimelipiwa. Basi tuna amani kuingia katika neema hii, na tuna furaha na tumaini la utukufu wa Bwana Mungu. Hiyo ndiyo inatusukuma katika maisha, si mambo ya hapa. Siku ya leo ukisikiliza watu hapa kwetu Kenya wanalia, unajua uchumi, mambo yamekuwa magumu, sijui tutafanya nini, nani atatusaidia, wanalia. Lakini sisi ambao tuna amani katika Mungu tunajua kama ninatarajia utukufu wa Mungu, haya mengine ni mambo madogo madogo, si mambo ya kunihangaisha. Tena nimekuwa katika uhusiano sasa moja kwa moja na Bwana Mungu. Hapo tunaongea mambo ya amani. Basi inapaswa kuwa na amani kila wakati na katika mambo yote. Mambo yakiwa mazito, nasema mimi Niko katika neema ya Mungu. Mungu atanisaidia. Na Mungu ameniita nimwishie. Na kama ameniita nimwishie, tuko pamoja naye. Basi atanijalia, atanishughulikia. Basi nakuwa na amani. Nilisikia, si mimi kusikia, nilisikia na mtu mchungaji mwingine akaambiwa Kristo, najua nyinyi ni matajiri. Si matajiri wa pesa, ni matajiri ya kwamba mambo yenyu kuna yule anashughulikia. Kwa hivyo hata ukitembea sasa, naongea watu wamesimama vizuri, eh? Huna uoga ati mtu fulani atakwambia we, pesa yangu. Si unajua mkiwa na pesa ya mtu anaweza kukuaibisha. Hata anaweza kukuta ukiongea mahali akwambia wewe Adan, habari? Ni story unapatia watu na pesa yangu umekataa nayo. Ile heshima yote ilikuwa nayo sinapotelea hapo. Sasa sisi tukiishi hivyo, tukimtegemea, tutakuwa watu ambao hatuaibiki. Kwa sababu kama ni wa Shiko nina 5,000, anajua nitamlipa. Na hataenda kusema nilikataa naye. Sasa ndio tunaambiwa tumelipiwa na tumeingia katika hiyo neema. Na tumaini ya kwamba baada ya neema, neema ni hapa duniani. Mbinguni hakuna neema. Mbinguni ni malipo kamili, ni maisha kuwa pamoja na Mungu. Sini tumeimba ya kwamba kuna siku nitaondoka na wengine watashindwa, huyu ameenda wapi? Ameenda kupumzika, ameenda kwao. Huku alikuwa tu anakaa. Lakini wetu wengi wanaamini huku ndiko wanajua, si ndio? Na wanasema hapa ni kwetu, huko kwingine hatujui. Sasa tumeambiwa tutapewa amani, na amani haina gharama. Ukiambiwa ulipia amani, utalipia pesa zote uwe na amani. Sababu hata ukiwa na pesa mingi utakuta una amani, hata hulali. Saa ingine hata hiyo mali inakusumbua. Nilisikia habari ya tajiri moja, ati alikuwa tajiri na ana duka kubwa. Kazi yake ni kukaa hapo kuhesabu nini? Mapesa yakiingia, pesa yakiingia. Nikaambiwa hata dakika moja, si mtu akisikia haja anaenda kutafuta choo. Ye hatafuti choo, ati alikuwa anaenda hapo tu karibu kwa mtaro, anaenda choo hapo. We fikiri, akitaka haja ndogo anaenda hapo. Ndio pesa zisifanye nini? Zisiletwe, zisiibiwe. Anaenda mahali hata akijisaidia anaangalia mahali anakaa kwa mtaro. We fikiri, amani, huyo mtu kweli anajua maana ya amani? Hajui. Basi tunaambiwa hivi sasa, basi kama tuko na amani, tunaambiwa, si tumeambiwa huku si kwetu, tuna tumaini la utukufu wa Mungu, kushiriki utukufu wa Mungu na yeye mbinguni. Kidogo tukirudi nyuma kidogo, tunakumbuka mwizi mmoja walikuwa msalabani na Yesu, wakamdhihaki, wakamdhihaki, lakini mmoja akashie, akili zake zikamrudia. Wote wanauawa. Akaambia mwenzake, wewe wacha hiyo upuzi sasa wewe. Huyu mtu, wewe na mimi si tunajua sisi ni wezi, ni wahalifu, tunalipishwa. Huyu mtu ni nini amefanya? Unamwambia ati kama wewe ni, si ndio alikuwa anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ushuke na pia sisi tusaidie tushuke hapa. Yesu akamwambia, na yeye baadaye akamwambia Yesu, hey, Bwana, ukifika katika ufalme wako, si ufalme wa hapa, si wa hapa imekwisha. Yuko msalabani, hana lolote, hana la kulia, hana la kukiri, kushikilia. Unikumbuke. Na mpango wa Mungu wa wokovu ukasimama. Hiyo dakika moja ama nusu dakika, Yesu akasimamisha, akamzungumzia, akamwambia, nakwambia ukweli, leo mimi na wewe tutakuwa pamoja wapi? Paradiso. Wewe fikiri, mtu mmoja anasimamisha mpango kwa sababu ya imani.
Kusema tu mimi nimekuamini unikumbuke. Sasa basi, uchumi uwe mzuri uwe mbaya, tuko hapa. Nilisikia mtu mmoja akisema huku ni kwetu na sihami Kenya, sihami. Nilisikia mtu anasema Kenya hatuhami. Kwa sababu sasa tutahama twende wapi? Sasa tunaambiwa basi mateso yatakuja kwa sababu sisi si wa hapa. Mambo ambayo yanafanywa hapa si yetu, na yanafanywa na watu ambao wengi wa watu ambao wako hapa Kenya hawakubaliani na sisi, hawana imani yetu. Sasa mateso yanakuja na tutakutana kutoka kwa hao watu, na pia mateso ambayo pia watu wote wanakutana nayo. Si hata matajiri wana matatizo kama sisi. Hata mtu awe tajiri, mwingine atakuwa ni afya. Maskini afya, tajiri afya. Mimi hapa akiwa mgonjwa si anaenda hapa karibu hapa Sabasaba. Sabasaba naambiwa wewe hapa hatuwezi enda wapi? Maragwa. Anaenda hospitali. Nao pia matajiri hao hawaendi, hataenda hapa, si ataenda huko Nairobi. Hospitali zile za nguvu. Wengine waambie hapa labda uende India, labda uende Afrika Kusini, labda uende Uingereza. Si wanafanya hivyo? Lakini wote, huyu anaenda, huyu atakufia hapa Sabasaba, mwingine, lakini kufa wanakufa kifo kimoja, si ndio? Sasa tunaambiwa tukiwa katika mateso, haya mateso yanatusaidia tunapata UVumilivu. Tunajua ni safari tuko na safari iko na mambo, si ndio? Kwa hivyo tunasema mambo ni magumu, lakini mimi safari yangu haiishii hapa. Hapa niko muda mfupi, inaishia wakati nitaenda kule, nitafika kule na ngojea kwenda huko. Tumeambiwa hapo wimbo tukaimba ya kwamba katika huko juu kuna bustani mzuri ambayo watakatifu wateule watapumzika. Si tumeimba hivyo? Tukaimba ya kwamba kuna matunda ya uzima, na nitafurahi nikiyakula. Lakini kama mtu mambo yake yako hapa, hatavumilia mateso, atatafuta njia ya mkato, njia ya haraka, ajitosheleze. Lakini ajue mwishowe kuna deni ambalo la muhimu. Kama lijalipwa, tunaambiwa deni la dhambi halitaingia huko ndani. Mtu ana deni la dhambi litabaki mlangoni. Utafika hapo uambiwe wewe na deni lako la dhambi mnafika hapa, nyinyi hamuingii. Basi tunapata UVumilivu, na tukiwa na UVumilivu pia tunapata UThabiti, kwa sababu kama mtu atakuwa na nguvu ni mtu ambaye amekuwa amevumilia mambo. Lakini mtu asipovumilia mambo atakuwa anayumbayumba. Lakini tunaambiwa katika huo UVumilivu tunapata UThabiti. Tukisikia kitu tunasema ah, hiyo itapita. Tunasema ah, jua likiwaka hatulii sana, si ndio? Kwa sababu tumevumilia na tuna UVumilivu, tunasema ah, ni sawa. Jua hata likiwaka mvua bado itakuja na inakuja. Halafu tunapata tumaini. Kwa sababu tukiwa na UThabiti, mtu ambaye ana UThabiti ana tumaini. Anajua kutanyesha, eh? Anajua hii tatizo litapita, eh? Kuna wimbo nilisikia, matatizo matatizo yatakwisha lini? Ye haimbi hayo, anajua matatizo ni sehemu ya maisha hapa, tunajua hivyo. Kwa hivyo haturuhusu matatizo yawe ni ya kufanya tuyumbayumbe, kwa sababu tukiwa na huo UVumilivu tunakuwa na tumaini, na tukiwa na tumaini tunajua tumaini haiaibishi. Hatutaibishwa tukiwa na tumaini katika Mungu, kwa sababu Mungu ni yeye mwisho wa yote. Sijasikia, lakini nasikia hata mwizi akikimbia akishikwa anaita Mungu. Anajua hapa Mungu afanye nini?
Anisaidie hao watu wasiniue. Kwa hivyo tukiwa na tumaini hilo, tunajua Mungu hatatuaibisha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu upendo wa Bwana Mungu umemiminiwa mioyoni mwetu. Tunahisi upendo na Roho Mtakatifu aliyepewa sisi kama kipawa. Ya kwamba katika mioyo yetu Roho Mtakatifu anamimina huo upendo. Kila wakati tunahisi, hata wakati mambo ni magumu, tunalia Mungu na tunasema Mungu, upendo wake unanitosha, upendo wake ni wa hakika, upendo wake uko, Mungu yuko pamoja na mimi hapa, hakuna tatizo. Basi mtu huyo haaibiki, na huyo mtu basi anakaa akiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kipawa ambacho tunacho hapa, tumeambiwa tuna kipawa cha Roho Mtakatifu. Kila wakati Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, anatutia nguvu, anatufariji wakati tuko chini, na kila wakati anatusaidia. Na kipawa hakilipiwi. Nimesikia wahubiri wengine wanasema umesongwa mambo, matatizo yamezidi, tuma pesa zikufungue, madhabahu haya yatakufungua. Hapana, kufunguliwa tunafunguliwa bure na Roho Mtakatifu. Baada ya kupitia hayo mambo, upendo wa Mungu ndio unatufungua na tunakaa katika upendo wa Mungu. Amen. Funzo liko katika Matendo 2:38 linathibitisha hilo somo ya kwamba hili funzo. Petro akawaambia, tubuni kila mmoja wenu, tubuni kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni kipawa tunapokea tukiamini, tukitubu na kumwamini. Kila mmoja wetu ana Roho Mtakatifu ambaye anaonyesha, anadhihirisha upendo wa Mungu ndani yetu. Jambo la pili, tunasoma jina badala. Si unajua badala ni wakati ukitafuta kitu kikikosa unachukua kingine ambacho kitasaidia kwa njia hiyo, si ndio? Kama Dave ameenda kwa hoteli anataka kula ugali na matumbo, anaambiwa matumbo hayako, badala yake nitakula nini? Anaambiwa utakula nyama ya kukaangwa. Sasa ndio badala, tunaona kuna kitu kilibadilishwa, na hicho ndio tunataka tuone ni nini hiyo ilikuwa badala ya nini. Ni 5 ni 6 mpaka 11. Tusome 6 7 8. 6 7 8.
6, 7, 8. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu huthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. 8. Bali Mungu
Mpaka hapo 6 7 8.
na 8.
Ndio.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Ndio badala. Tunaambiwa hivi basi, kuna wakati tulikuwa hatuna nguvu, hata labda kwa mwili tulionekana tuna nguvu sababu tulikuwa na pesa. Si mtu ule anakunywa kila siku anaonekana ana nguvu, ana nguvu ya pesa. Lakini kwa deni ambalo lilikuwa liko la dhambi hatungeweza kujilipia. Na ndio tunaambiwa wakati tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikufa akachukua mahali petu, kwa sababu sisi tulikuwa tunangojea hukumu ya Mungu, tulikuwa tunangojea kifo, tufe, tuhukumiwe, Jehanamu, mateso ya milele. Na sasa tuko hapa hatuna nguvu. Tunaambiwa kwamba Kristo yeye akakuja akatufilia, akachukulia, akasema hiyo deni nitalipa, ninaweza nikalipa. Kwa hivyo akakufa kwa sababu yetu. Na tunaambiwa hivyo ya kwamba kwa njia hiyo Bwana Mungu anaonyesha upendo wake. Tukaambiwa kwamba kwa mtu mwema, kwa mtu mwenye haki ni vigumu mtu amkufie. Ati mtu fulani ana haki, ni mtu mwenye haki, mwenye haki anasema ni nadra. Hapo anatumia jina nadra, ya kwamba labda kidogo sana ina uwezekano wake unaonekana, nafasi ni kidogo, ati ufe kwa sababu ya mtu fulani ana haki. Utasema kama na haki isiwe nakufa kwa nini? Mimi nikae vile nilivyo. Lakini tunaambiwa labda kwa mtu mwema mtu atakufa. Mtu mwema huyu mtu unajua hana makosa, hata utasema kama ni huyu kwa huyu mimi hata afadhali nikufe. Na si watu wamekufa kwa sababu ya watu wengine. Huyu mtu kwa yale anatuambia ni mazuri, hata akiniambia twende na yeye tutaenda. Kama nikufa nitakufa nikifanya kitu nimeamini ni mtu mwema. Sasa sisi hatukuwa watu wenye haki, ambayo ni vigumu mtu kufia mtu mwenye haki. Hatukuwa watu wema, ambapo basi hakuna, kama tulikuwa hatukuwa watu wema, hakuna mtu ange, labda tunaambiwa labda, na hatukuwa wema, ya kwamba Mungu alidhihirisha upendo wake hivi, ya kwamba tukiwa bado wenye dhambi, tukiwa bado kwenye dhambi, Kristo akatufia, akatulipia. Hatujaomba msamaha, hatujaomba, lakini akasema acha niwalipie. Akakuja na akahubiri na akasema watu waniamini, nimekuja. Wengine wakaamini, lakini wengi hawakumwamini, lakini akafia wote. Kwa sababu tunaambiwa hata katika msalaba, tukisoma habari za msalaba, ni ya kwamba hata hapo msalabani alipokuwa akifa, maneno yake ya mwisho ni yalikuwa ya kwamba Baba uwasamehe, hawajui kile wanatenda, kwa sababu hawastahili. Lakini na hata mtume aliyeitwa ama aliye ndugu aliyeitwa Stefano alikuwa hivyo hivyo. Alipokuwa anapigwa mawe na Wayahudi ambao walikataa ujumbe wake, aliambia Mungu, kwa hili kosa usiwaulize hili kosa langu. Yaani akawasamehe hata akifa na kufa akiwa huru. Sasa ndivyo hivyo Yesu Kristo alifanya. Yeye alikufa kwa ajili yetu tukiwa bado wenye dhambi, akisema hawajakubali, lakini nitawakufia, nitawalipia. Basi tumehesabiwa tuko haki, ya kwamba sasa sisi hatuwezi tukakutana na ghadhabu ya Bwana Mungu. Tukienda mbele ya kiti cha Mungu cha hukumu, tukisimama hapo, si haki yetu itahesabiwa, lakini ni haki ya Yesu Kristo aliyonunua kwa damu yake msalabani alipotufia, akatulipia deni la dhambi. Sasa tutasimama bila dhambi, hatutaulizwa swali. Na ndio tunaambiwa kwamba yeyote ambaye jina lake halitapatikana katika kitabu cha uzima atatupwa jehanamu, atatupwa, hatapokelewa mbinguni kwa Bwana Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa nini hapo? Kwa kifo cha mwanaye Mungu, mwana wake Mungu Yesu, hicho ndicho kilitulipia, kwa sababu yeye ambaye hakujua dhambi alikufa, aliuawa kwa sababu ya dhambi, akauawa ndio wakosaji wapate nafasi, wakosaji wote akawalipia.
Basi tunasimama tukiwa imara, tunasimama tukiwa thabiti, tukisema deni mimi sina, mwingine alinilipia, nililipiwa. Nakumbuka juzi tulipokuwa kwenye seli la polisi, mimi huko Tanzania, mimi sikuwa na mtu hata anaweza akaniletea chakula, si niko peke yangu. Lakini kuna watu huko nje walijua huyo mchungaji tulikuwa tumefungwa na yeye. Sasa tunasikia chakula kimeletwa chetu, mimi na mchungaji akiletwa, si mimi niko hapo. Sasa kwa sababu mtu mwingine anatulipia, sasa mimi nikapata faida hapo, nikapokelea, nikakula vizuri, ijapokuwa siku hata na pesa, hata sikuwa najulikana, kwa sababu kuna yule alijulikana. Sasa Yesu Kristo ndiye alitulipia na Mungu akakubali kifo chake kuja duniani. Yeye ambaye tunaambia kwamba alikuwa Mungu, alikuwa na Mungu, akashuka, akaacha utukufu wake, akakuwa mwanadamu. Hicho kifo sasa kimetulipia kwa sababu alikufa badala yetu, ndio tukasema badala. Kwa hivyo vile na yeye hakufa tu ikakwisha, alifufuka. Tunaambiwa hata sisi tukifa tutafufuka kama yeye. Mauti haitatushika, jehanamu hatuna deni. Kwa hivyo tutakubalika mbele za Bwana Mungu. Basi tunafundisha katika Bwana, tunajifunza katika Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepata upatanisho. Mimi na Mungu tunapata upatanisho. Ule uadui ulikuwa uko hapo kwa sababu ya dhambi, Yesu alinilipia hiyo deni, alinilipia. Kwa hivyo hata nikienda kwa Mungu nasimama imara, nasimama bila lawama, sio kwa mambo yangu, sio kwa matendo yangu, sio kwa wema wangu, lakini kwa wema wa yule alichukua deni langu. Amen. Funzo hapo tunalipata katika Marko 10:45. Nasema, maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Ya kwamba hiyo ndiyo sababu ya Yesu Kristo kuja, ya kwamba si atumikiwe afanyiwe mambo, hapana, alikuja yeye kutumika. Na kutumika alikokutumika, alijinyenyekeza mbele ya Mungu na akatumika, akapeana habari za Mungu, akakuwa ni mtumishi wa Bwana Mungu. Na katika kutumika kwake tunaambiwa kulimalizikia na yeye kufa, na hiyo ikaleta patanisho. Kwa hiyo sasa mimi na Mungu hakuna uadui, hakuwa jambo lolote katikati. Ile deni ilikuwa hapo ya dhambi imelipwa, tumepata upatanisho. Amen. Warumi 5:12 mpaka 19 tunasoma kitu kinaitwa uzima. Uzima, niangalie Biblia yangu 12:3 na 4, nione vile inasema. Warumi 5:12 inasema hivi: kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo duniani, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wale wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakaye kuja. Tunaona kitu kinaitwa uzima, ya kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na hiyo iliingia kupitia baba yetu Adamu. Mungu akamuumba kwa mfano wake, Mungu akamupatia vitu vingi, lakini Mungu akamwekea mipaka. Akaambiwa yote ni sawa, lakini mti fulani hilo tunda usile. Nakumbuka miaka mingi imepita sasa, ilikuwa mwaka wa 76 nikiwa kidato cha 5. Mwalimu ambaye alikuwa anatufundisha elimu hii ya Biblia akatuambia Mungu akafanya mipaka ili si ametuumba kwa mfano wake, tujue sisi ni mfano tu, lakini hatutoshani. Na ndio akasema usifanye hivi. Na ilikuwa kitu rahisi tu, aliambiwa usifanye. Hakuambiwa usiibe kwa sababu Adamu kwa kweli angeiba na vitu vyote, eh? Angesema uongo. Mambo hayo yote kwake alikuwa yuko huru nayo, na alikuwa kila siku anakutana na Mungu. Si tunaambiwa kila wakati Mungu alikuwa na ushirika wakati wa kama saa 9 saa 10 hivi, eh? Lakini tunaambiwa dhambi ikaingia, na dhambi kuingia ikaingia na mauti, kwa sababu Mungu alikuwa amesema utakapokula tunda hilo utakufa. Hakika, akaambiwa hakika utakufa, si labda ama huenda ufe. Si watoto tunawaonya mambo fulani fulani. We, hiyo kisu acha kucheza nacho, unaweza ukajikata, si utajikata, akacheza nacho na asijikate. Lakini Mungu kuzungumzia Adamu alimwambia hakika utakufa. Adamu akapuuza hiyo na dhambi ikaingia. Na ndio tunaambiwa mtu mmoja akafanya wote wawe sasa chini ya mauti, wafe, na sisi wote ni wakufa. Isipokuwa nilikutana na bwana mmoja akaniambia yeye hatakufa, amekataa. Eh? Ameamua yeye hatakufa. Nikamwambia sawa, kama umesema umeamua na unajua hutakufa ni sawa. Ni miaka mingi sijamuona, sijui kama bado yuko ama alikufa. Kwa sababu nikisoma maandiko yanasema ati siku ya kifo tunaambiwa Mungu amesema fanya siku ya moja wanadamu wote wafanye nini? Wakufe. Na baada ya kufa hukumu. Wale tu ambao hatakufa tumeambiliwa ni wale watakutana na siku ya Bwana atakaporudi. Tarumbeta baragumu ikipigwa mara moja, hata wale waliokufa watafufuliwa. Na wale ambao wako hai, kama tutakuwa hai, tutabadilishwa. Huyo akasema hatakufa. Lakini ukweli wa mambo labda hivi sasa ameshakufa. Labda miaka 20 imepita sijamuona. Kwa hiyo labda amekufa, hata kama hajakufa atakufa. Labda akutane na Bwana Mungu wakati huo wa parapanda. Sasa tunaambiwa sasa, kama kwa dhambi moja mtu mmoja wote walihesabiwa, je, kwa haki ya mtu mmoja si watakuwa watu wengi zaidi wamefanywa haki? Kwa sababu huyu ambaye anatoa haki si wa hawa walitenda dhambi. Kwa sababu tunaambiwa ni Adamu, anaitwa Adamu wa pili, ati alitoka mbinguni akakuja akachukua umbo la huku, akafanya haki, akahubiri haki, akafanya kazi mzuri mzuri, lakini baadaye ikakuwa alipie deni, na deni akailipia. Nakumbuka wimbo tulikuwa tunaimba ya kwamba kazi zote ati hakuna alichosaza, kazi zote alizoanza. Hakuna libaki. Yesu Kristo akifa hakuenda na deni ya mtu. Hata mwishowe aliambia Mungu, sasa Kwa mikono yako na ikabidhi roho yangu. Yaani amelipa na anarudi kwa Mungu. Sasa basi tunaambiwa kwamba haki ya Yesu Kristo imewajia watu wengi. Ndio hata sisi ambao tukusikia Yesu Kristo akihubiri, tunasema anaokoa, tunasema anaponya, na anafanya hivyo kwa imani, na tunamuona akituongoza, tunamuona akitusimamisha katika huo wokovu. Kwa hivyo tunaambiwa tuna huo uzima, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba alikuja ili watu wawe na uzima. Si ndio tunaambiwa Yohana 3:16, wale ambao watamwamini wasiangamie bali wapate uzima wa milele. Sasa huo ndio uzima ambao tunazungumzia, na kwamba kutoka hapa duniani tuna matarajio makubwa ya uzima wa milele. Basi tunaambiwa hivi, basi wao ambao walikuwa wamekataa wamepokea wingi wa neema. Ndio kila mara mimi hufurahi nikisikia mtu akisema mimi naitwa fulani fulani, mwenye dhambi ambaye alisamehewa. Sasa huo ndio utambulisho wangu mimi, sasa ndio utambulisho wetu, ya kwamba tuna uzima wa milele. Tunauua huku kwa muda, lakini baada ya hapa tunangojea uzima wa milele. Hatupotei tu hivyo ati tumepotea na hiyo ikakwisha. Hapana. Mungu amesema kuna siku ya kiama, kuna siku ya hukumu, kuna siku ya kulipizana na dunia. Na wale ambao watakuwa wamelipiwa deni, hao tumeambiwa wataingia bila maswali. Itakuwa ajabu washiko, kwa sababu hata ukifika pale hutaulizwa jina. Ati wewe unasema unaitwa nani? Si siku hizi tukienda mahali unaulizwa jina. Ati wewe unaitwa nani? Anaangalia. Nini yako, jina yako haiko hapa. Hesabu yako, utakuja. Uambiwe wewe jina lako haliko. Washiko umekuja. Karibu. Unakaribishwa. Kwa sababu teknolojia, si siku hizi tuna teknolojia. Si hata tuna teknolojia siku hizi. Ukienda mahali kamera zinachukua picha, hata wanakujua ni nani. Kupiga picha yako, kuna mahali inaenda inakorogwa, wanajua huyo ni Dave. Wambe kabisa. Sasa Dave akiingia, tunajua oh. Tukiangalia hapa tuna tayari kompyuta inaniambia ni Dave anakuja. Sasa hata akija niambie yeye anaitwa Peter, taambia Dave, siitwi, hapana, huku hakuna hiyo, tutajulikana. Na hiyo ndio inatupa tumaini hata tunaposimama, hata tunapofanya male mambo tunafanya, hata mambo mengine ambayo kwa watu wa dunia yaonekana ni mambo ya upuzi. Tunaonekana wajinga sana wakati mtu amekukosea na wewe umenyamaza, unasema nimemsamehe. Umemsamehe? Kaa ni mimi angejua. Ndio sababu ni mimi. Mimi namsamehe kwa sababu najua nilisamehewa. Namsamehe kwa sababu najua nisipomsamehe hata mimi sitasamehewa. Sasa kwa nini? Kwa sababu ya huo uzima uko ndani yangu. Si uzima wa hapa ule unaletwa na kula githeri na kula ugali, hapana. Kuna uzima wa milele. Githeri na hiyo tunakula vitu ambavyo wakati mwingine tunatafuta kwa bidii ni vya hapa na hapa. Lakini kuna uzima wa milele ambao tunangojea. Na huo uzima tuliupokea kupitia Yesu Kristo. Na huo uzima unatusaidia katika safari yetu. Kama tu tutazingatia katika akili zetu ya kwamba mimi mwisho wangu ni uzima wa milele na Mungu. Nataka nione hiyo Yerusalemu mpya. Nataka tuliimba bustani, nataka nifike hiyo bustani. Tunaambiwa ya kwamba hata katika tunaambiwa katika huo mji, katikati ya mji kuna mto wenye maji safi yanafanana kama kioo. Si ni mahali pazuri? Basi tuzingatie.
Yohana 1:4 inasema hivi: ndani yake kulikuwa na uzima, na nao huo uzima ulikuwa nuru ya wanadamu. Na kwamba Yesu akija, ati ndani yake alikuwa na uzima. Na si alikuwa wa ajabu washiko. Anakuambia we achana na hiyo mambo ya samaki, nifanye nini? Nifuate. Na unamfuata na unaanza mambo mapya. Ya kwamba hata wengine wakasema yule ni yule. Mmoja alipokutana na Yesu akaenda akaambia ndugu yake, yule ni yule tulikuwa tumeambiliwa ambaye ana uzima. Na wakamfuata. Ni ajabu. Tukimalizia ya nne, tunaitwa ni kitu kinaitwa neema. Neema tunaweza tukazungumzia leo, kesho, kila wakati. Tulisema neema ni nini? Neema ni kibali tunapata ambacho hatustahili. Kibali tumekubalika bila sisi kustahili. Tumepewa hiyo. Mtu ambaye anastahili kunyongwa anaambiwa hapana, hutanyongwa. Na hakuna hata haja si kujitetea, anaambiwa deni yako imelipwa. Hiyo ndiyo neema. Hebu sasa tuone hapo tunaambiwa nini kuhusu neema. Ni 20 na 21. Somea hiyo tafadhali.
Warumi
Hapo hapo ya 21:5 tunaambiwa nini?
kidogo tu 20, 21. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo vivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Neema ndiyo hiyo tunasema ya kwamba kulikuwa dhambi, na dhambi ikaonyesha watu makosa na makosa yakakuwa mengi, lakini neema ikakuja, na hiyo neema tumesema ni kibali, tukakubalika ya kwamba kwa kuamini Yesu Kristo unaambiwa basi sasa hiyo mambo yote ya dhambi umesamehewa. Hata ile dhambi ulifanya kitambo miaka fulani, hiyo haiko. Wewe fikiri mtu amefanya dhambi hata aina gani, anaambiwa sasa wewe hakuna, uko sawa. Sijuzi wakati mwingine niliwaambia vile watu husema mimi niko safi Mimi mweupe kama pamba. Si mtu anasema hivyo. Nafikiri ni nini unasema wewe ni mweupe? Yaani ni mtu ambaye hata Biblia hajali, anza tuseme labda hajaisoma, labda haielewi, si ndio? Mimi nisimame niseme mimi ni mweupe kama pamba. Mimi ni mweupe, sina makosa. Hata huku kama sina makosa, hata huku niko kwa makosa, kwenye wenye dhambi, watu waongo, watu wa kupeana ahadi za uongo, Watu wa kuiba, watu wanaua wengine, watu wanaiba. Lakini mimi niseme mimi mweupe, mweupe kama pamba. Huyo ni mtu ambaye hata Biblia haiamini. Si katika Yohana wa kwanza tunaambiwa kwa yeyote ambaye anasema hana dhambi ni mwongo, anajidanganya mwenyewe na hata ukweli hauko ndani yake. Lakini kupitia neema tunasema mimi ni mwenye dhambi, lakini nimesamehewa, siulizwi hiyo dhambi. Kwa hivyo ni watu wakiulizwa, watu ambao Wakuje hapo wale wamemwamini Yesu, nitaenda hapo na nitahesabiwa sina makosa kwa sababu nilimwamini. Ndio tunasema neema ni kupata kibali ambacho hatu. Wakati mwingine utapata kibali kwa sababu kuna mambo fulani fulani mazuri ulifanya, si ndio? Si hata mtu huenda mahakama, wanaangalia, wanapima, wanasema kwa sababu ya umri, eh? Nakumbuka mama mmoja alikuwa amefanya makosa fulani wa huku kwetu Murang'a, akaenda mahakama ya Murang'a, eh? Na ni kweli alikuwa amekosa, lakini miaka yake ilikuwa miaka sijui kama ilikuwa 90, sijui ilikuwa ngapi. Ule hakimu akamwambia, kwa sababu ya miaka yako umekosea, lakini miaka yako utapata udhuru, wewe enda. Na ni kweli, na ikakuwa ana makosa, lakini akaambiwa awe huru. Hivyo ndivyo Mungu anasema kwetu. Makosa tulikuwa nayo, na hata wakati huu pia tunakosea, kwa sababu wakati mwingine mimi hujikuta mawazo yangu yameenda kombo, nawaza mambo ambayo hayafai, eh? Nasikia chuki fulani imeingia, nafikiri huyo mtu, eh? Vile ameendelea nasikia vibaya, eh? Lakini hiyo chuki si mzuri, naambia Mungu nisamehe, na ananisamehe. Sasa ndio tunaambiwa hicho kibali tumepata kwa Mungu, hicho kibali ndicho neema. Hatukustahili, tulistahili kuangamizwa. Si tunakumbuka Nabii Musa, wakati mmoja umefika na Mungu amekasirika sana na watu wanasema, hawa watu wote sasa nimeamua nitawaangamiza wote, nitawamaliza, alafu nitakuundia watu wengine wazuri. Musa akamwambia hapana. Akamwambia Bwana hapana, hapo mimi nakataa. Wewe fikiri ukiambia Mungu umekataa kitu, akasema Mungu wamekosa kweli, wamekosa vibaya. Sinakumbuka wakati alienda kuchukua mlima kupata amri, akakutwa ameunda mpaka Haruni amewaundia, wamemwambia Haruni naye amewaundia ndama wa dhahabu, eh? Wanaimba, wanaimba. Si Musa ndiye aliteremka kidogo, akakuta Yoshua alikuwa amemwacha mahali kwa mlima. Akauliza Yoshua, ni hiyo nini kelele nasikia? Akasema ni watu wanafanya nini? Akasema labda ni vita. Si ndio alisema? Akasema hapana, hiyo si kelele ya vita. Hiyo ni kelele ya watu wako na ile, nasikia kwa Kiswahili inaitwa happy, wako happy. Wanafurahia. Na kufika wakakuta ni hivi. Na watu waliangamizwa na ghadhabu za Mungu. Na hao wengine akasema wote. Na ni yeye akasema hapana, hata mimi si hata yeye alijua ana makosa isipokuwa si kama ya hawa. Akasema kama hawa hutawasamehe kwa sababu wewe ni wa rehema, lakini usipowasamehe hata mimi katika kitabu chako ufanye nini? Unifute. Sasa Musa anaonyesha neema, hawastahili, lakini anasema wewe wasamehe. Akawatetea, akawatetea na Mungu akasikia. Sasa tukisoma habari ya vile Yesu alitulipia katika Waibrania tunaambiwa ati damu ya Abeli ilimlilia Mungu ilipomwagika, lakini ya Abeli ilikuwa inalia kwa sababu ya uchungu ya kumalizwa maisha bure, si ndio? Kama ule mtu, si tuliona picha mtu akipigwa risasi na polisi bure na akauawa. Hiyo ndio tunaita Mungu anachukia sana kumwaga damu bure. Ya Yesu si pia ilimwagwa bure, lakini yake ikilia hailii alipizwe. Sinaona hata wakina Shiko wengine huko mbinguni walifika mahali wakauliza Mungu, ni lini utatulipizia? Si tumesoma katika kitabu cha nini? Cha Ufunuo. Ni lini Mungu utatulipishia hawa vile walitufanya? Akaambia ngojeni. Wakapewa mavazi, wakaambiwa ngojeni, bado kuna wengine huko chini. Wakati wa kulipiza bado.
Kuna wengine wenzenu wako huko. Sinaona ati mtu yuko mbinguni lakini anataka alipiziwe. Lakini tunaambiwa damu ya Yesu Kristo katika Waibrania inazungumza mambo bora. Haizungumzi ubaya. Sababu hata Yesu akifa yeye alisema ufanye nini? Wasamehe. Yaani alikufa hana deni na mtu, hata huyu amemfanya hivyo. Na hiyo ndiyo neema ambayo tumefurahia. Basi tunaambiwa hiyo neema tuishikilie, na hiyo neema ndiyo itatuongoza mpaka kwa Mungu. Si tunaimba huo wimbo Utugi wa Magegania, eh? Ati baada ya haya mambo yote, huo neema bado itakuwako, na bado hiyo ndio itanipeleka mpaka mbinguni, mpaka mwisho. Ni hiyo tu. Basi tuishikilie hiyo neema kabisa, kama tushikilie tu hiyo neema, sababu tumeambiwa tumeokolewa kwa neema. Ni neema ya Mungu, kwa imani na neema ya Mungu. Basi Kumbukumbu la Torati 30:19 inasema hivi, ndio inafunga hilo funzo. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu leo, nimeweka mbele yenu uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagueni uzima, ili uishi wewe na uzao wako. Umeona ni kuchagua. Basi hebu tuchague hiyo neema, hebu tuchague hilo ungamo letu la kumwamini Yesu Kristo, la kuokolewa na Yesu Kristo. Tukiungama hilo na tushikilie mpaka mwisho, litatufikisha salama. Amen.
Amen.
Basi Warumi 5:1, tafakari. Basi kwa kuwa TumeHesabiwa Haki kwa Imani, tunayo Amani na Bwana Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Imani kwa Yesu Kristo, tuna amani na Bwana Mungu na Yesu Kristo. Basi tunakuwa na amani na hao wawili. Wazo kuu ni hili, Warumi 5:15. Lakini kipawa cha bure si kama kosa, kwa kuwa ikiwa kwa kosa la mtu mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Bwana Mungu na kipawa kilichokuja kwa neema ya mtu mmoja Yesu Kristo. Ati mtu mmoja akakosa, sasa mtu mmoja na yeye akalipa, na ati neema ikakuwa zaidi ya lile kosa. Kosa likafunikwa kabisa na likaisha. Sala Warumi 5:21 inasema, ili kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo neema itawale kwa haki hata uzima wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Hiyo tu, turuhusu neema itawale maisha yetu. Na kama neema tutaruhusu washiku itawale maisha yetu, lazima sisi wenyewe pia tuwe na hiyo neema ikitawala. Eh? Yaani hata tukizungumza tunazungumza neema. Eh? Washiko.
Yes.
Ukisikia mtu ambaye alisema Washiko alifanya, eh? Akasema hivyo, unasema Mungu amhurumie. Eh? Bila neema utasema alisema huyo. Sunday tutakuwa na yeye mbele ya pasa, amwambie pasa ni wapi, unaona? Lakini ukiwa na neema ile Yesu Kristo alikuwa nayo kwetu, hata sisi tunaishi hiyo neema. Maneno yetu yote yanakuwa na ladha ya neema, yanakuwa na harufu nzuri ya marashi ya neema. Amen.
Amen.
Yehova Bwana Mungu wetu awabariki.